Masuala ya ugatuzi na kuelekea mahakamani ni kwamba Jaji Mkuu Martha Koome amesema hatashawishiwa katika jukumu lake la kulinda uhuru wa idara ya mahakama. Akizungumza kwenye dhifa iliyoandaliwa na viongozi wanawake, hii ni kusherehekea uteuzi wake, Jaji Mkuu Koome alisema nchini ama chini ya uongozi wake idara ya mahakama itachukua hatua thabiti bila mapendeleo katika kutekeleza majukumu yake. Viongozi wanawake walimhimiza Jaji Mkuu Koome kuwa imara katika kutekeleza wajibu wake.
Jaji Mkuu Martha Koome amesimama kidete na kusema amejitolea kulinda uhuru wa idara ya mahakama. Akiongea wakati wa dhifa ya chakula cha mchana iliyoandaliwa na Wizara ya Masuala ya Jinsia na viongozi wanawake kusherehekea uteuzi wake, Koome alisema atahakikisha maamuzi ya mahakama daima yanazingatia ushahidi na sheria na wala sio ushawishi wa kisiasa wala ule kutoka nje.
We should never decide a case on the direction of any party or any authority. So all of us are bound by the Constitution. So nobody will ever tell a judge, a magistrate, or an adjudicator how to decide a case.
Kadhalika, Jaji Mkuu alisema atajitolea kuendelea kushauriana na serikali na bunge kuhusu uimarishaji huduma katika mahakama.
So if you see me talking to these colleagues, you know that I'm negotiating for the space of this prodigal son or daughter who has been thrown out of the government and is now coming back with a lot of needs. We have so many needs in the judiciary.
Viongozi wanawake walimhimiza Jaji Mkuu kusimama imara anapoongoza asasi hiyo ya tatu ya serikali.
I am convinced we have that best person. You have my support, personal support. As you know, you have the support of the Supreme Court judges.
We expect very high standards from you because we know how you work. We already can see the signs.
We have a very hard-working judge. We have a judge who is extremely innovative, and you are going to see how she's going to do things in a different way. She's a go-getter. She's very focused. She consults widely, but makes independent, well-informed decisions.
The three arms of government, now one of it, the judiciary, is headed by a female, but that's not really the main thing. The main thing is that both genders have been considered.
Wakati huo huo, shirika la huduma za jiji la Nairobi limekabidhi idara ya mahakama majengo matano jijini Nairobi kuzindua mahakama za kushughulikia kesi ndogo ndogo. Jaji Mkuu Martha Koome anasema mahakama za kesi ndogo ndogo zitasambazwa kote katika kaunti hii ya jiji kuu na zitashughulikia kesi za thamani ya chini ya shilingi milioni 1. Kevin Wachira, Darubini Channel 1.